بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله. نشكرك يا ربنا ولا نكفرك، ونخلع من يكفرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد، ولك نصلي ونسجد. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور، ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. الحمد لله فاطر السماوات والأرض، جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع، يزيد في الخلق ما يشاء، إن الله على كل شيء قدير. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة. فصلوات ربي وسلامه عليك، فصلوات ربي وسلامه عليك يا حبيبي يا رسول الله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا من فاق العالمين في خلق وفي خلق، ولم يدانوه في علم ولا كرم، فمبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كله. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فيا أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، اتقوا الله تعالى حق تقاته، فإن في تقواه العصمة من الضلالة، والسلامة من الغواية، والأمن من المخاوف، أو والأمن من المخاوف، والنجاة من المهالك. قال الله تبارك وتعالى: ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. أيها المسلمون عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah na kumtakia sala na salamu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, enyi vipenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ittaqullaha haqqa tuqatih, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumwogopa. Fa inna fi taqwa, hakika katika kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, al-ismatu min ad-dalalah, unapatikana kujikinga kutokamana na upotofu. Ukimcha Allah unakuwa umeingia katika njia sawa sawa na unakuwa umeepuka na zile njia za upotovu. Wasalamat min alghawaya, na unakuwa umesalimika kutokamana na matatizo mbalimbali, kutokamana na yale majambo yasiyofaa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wal-amn min al-makhawifi, na pia ukimcha Allah subhanahu wa ta'ala unakuwa ni mwenye kupata amani kutokamana na yale mambo ya hofu. Wanajati min al-mahalik, na pia ukimcha Allah unakuwa ni mwenye kufaulu kutokamana na yale maangamivu. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika Qur'an, waman yattaqillah, na yule atakayemcha Allah subhanahu wa ta'ala, yaj'al lahu min amrihi yusra, Allah subhanahu wa ta'ala atajalia kwa mtu huyo katika mambo yake wepesi uliokuwa mzuri. Muislam, ukiwa ni mwenye kumcha Allah, basi utambue Allah tabaraka wa taala atakuwa ni mwenye kufungulia mambo yako na atakuwa ni mwenye kukuwekea wepesi katika mambo yako. Waman yattaqillah, na yule mwenye kumcha Allah, atahu Allahu nurun, atahu Allahu nuran, Allah atakuwa ni mwenye kumpa nuru iliyokuwa nzuri, nuru ambayo yufarriqu baina alhaqqi walbatil, nuru ambayo itatofautisha baina ya haki na batil, wadhalalati walhuda, na itatofautisha upotovu na uongofu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, in tattaqullah, ikiwa tamcha Allah subhanahu wa ta'ala, yaj'al lakum furqana, Allah subhanahu wa ta'ala atakujalieni kwenu nyinyi Jambo la kutofautisha baina alhaqi walbatil, baina ya haki na batil. Wa yukaffiru ankum sayiatikum, na Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa mtamcha atakusameheni madhambi yenu. Wa yaghfir lakum, na atakuwa ni mwenye kukusameheni Allah. Wallahu dhul fadli alazim, Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye fadhila zilizokuwa bora na zilizokuwa tukufu zaidi. Maashara almuslimin, enyi kongamano la Waislamu, taqullaha tabaraka wa ta'ala fi kulli makan, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala katika kila sehemu, na muweze kutarajia khairi mbalimbali kutoka kwa Allah tabaraka wa ta'ala. Naam, ya maashara almu'minin, fadlullahi alaina adhimun, fadla za Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi kubwa zaidi, jalilun, bali ni tukufu zaidi fadla za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ihsanuhu bina wasi'un kabirun, na ihsani ya Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi ni pana na ni kubwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ni'amuhu jalla wa ala, na neema zake Allah subhanahu wa ta'ala la tu'addu wa la tuhsa, huwezi kuzidhibiti na wala huwezi kuzihesabu hizi neema za Allah tabaraka wa ta'ala. Maashara almu'minin, enyi kongamano la waumini, wa min a'zami ni'amihi, na miongoni mwa neema zilizokuwa kubwa zaidi za Allah subhanahu wa ta'ala, al-amni wal-aman, ni muislam au mwanadamu kuwa na amani, amani ya nafsi yake. Fahiya ni'matun 'azima, hii ni neema iliyokuwa kubwa. Hakuna budi kwa muislamu anatakiwa aitumie vizuri na anatakiwa ashikamane na neema hii aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fahadhihi an-ni'ma, hii neema la tuqaddaru bithamanin, haiwezi kukadiriwa kwa thamani yoyote. Amani ikikosekana huwezi kuinunua sehemu yoyote. Fa fi dhilli al-amni, ama katika kivuli cha amani, wal iman, na iman, tuhfadhu an-nufus, nafsi zinakuwa ni zenye kuhifadhika. Amani ikikosekana nafsi haziwezi kutulizana, lakini amani ikipatikana nafsi zitaweza kutulizana na kuhifadhika. Watu'maru almasajid, na misikiti itakuwa ni yenye kuimarishwa misikiti pale itakapopatikana amani iliyokuwa nzuri. Watuqamu salawatu, na zitakuwa ni zenye kusimamishwa swala. Ikipatikana amani, basi ibada mbalimbali zitaweza kusimamishwa kwa hali iliyokuwa nzuri. Na ikikosekana amani, Muislamu yeyote na mwanadamu yeyote, imma katika yule aliyekuwa katika dini ya Uislamu au yule aliyekuwa kinyume na dini ya Uislamu, ikikosekana amani, ibada yake hawezi kuifanya abadan. Na amani ikipatikana, tastaqimu al-umura, yanakuwa ni yenye kusimama mambo na kunyoka mambo katika njia iliyokuwa nzuri. Fal-amnu wal-aman ayuha al-muslim, amani ndugu zangu Waislamu, hii amani tulionayo na amani inayopatikana, asasun min asasiyati alhaya, ni misingi au ni msingi katika misingi ya maisha ya mwanadamu. Maisha ya mwanadamu yanahitaji amani. Maisha ya mwanadamu yanahitaji utulivu wa nafsi yake. Maisha ya mwanadamu yanahitaji aweze kufanya mambo yake katika hali ya amani na utulivu. Hii amani ni msingi miongoni mwa misingi ya maisha yetu sisi wanadamu. Falamnu ibadallah, ama amani enyi waja Allah tabaraka wa taala, daruratun, ni dharura ambayo ikikosekana la tastaqimu alhaya, hayawezi kusimama maisha yaliyokuwa mazuri, hayawezi kutulizana maisha yaliyokuwa mazuri biduni al-amni, pasina ya amani. Amani ikikosekana, ndugu zangu Waislamu, maisha hayawezi kupatikana. Leo hii tunafanya ibada katika misikiti, Lakini ikikosekana amani, hatuwezi kufanya ibada abadan katika misikiti hii. Bali ikikosekana amani, hata majumbani familia haziwezi kutulizana katika hali iliyokuwa nzuri. Qala Allah, anasema Allah tabaraka wa taala, وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة. Na amepigilia mfano Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na kile kijiji ambacho kanat aminatan mutma'inna, kilikuwa na amani iliyotulizana. Tena kwa kupatikana amani, yatiha rizquha ragadan min kulli makan, hicho kijiji kinakuwa ni chenye kujiliwa na riziki za Allah subhanahu wa ta'ala kwa uzuri na wepesi zaidi kutoka katika kila sehemu. Lakini fakafarat bi an'amillah, hicho kijiji na hao watu wa hicho kijiji wakawa ni wenye kukufuru na kuzipinga neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tabaraka wa ta'ala akawapa adhabu iliyokuwa nzito, adhabu ambayo wewe Muislamu hutakiwi kumuomba Allah akupatie adhabu hii, bali ukipatiwa adhabu hii utakuwa na ugumu katika maisha yako. Adhabu gani? Fadhaqaha Allah libas al-ju'i wal khawf bima kanu yasna'un. Allah kawa ni mwenye kuwapa njaa, njaa zikawa ni zenye kupatikana katika sehemu hiyo, wakawa wanaishi kwa hofu. Kwa sababu gani? Wamekufuru zile neema za Allah tabaraka wa taala. Fadhaqaha Allah libas al-ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un, kwa yale waliokuwa wakiyafanya. Allah akawapa mtihani, akawapa njaa, akaondoa ile amani iliyokuwa ikipatikana, akaondoa utulivu katika majumba yao. Na sisi tuliokuwa na neema hii, neema ya amani, lazima tushikamane nayo na tuichunge, ili Allah subhanahu wa ta'ala asije kutupa mitihani iliyokuwa mizito. Fala budda lilibad, haina budi kwa mja au kwa waja, ayashkuru Allah ala ni'amihi, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika neema zake. Fayashkuruhu biqulubihim, mwanadamu anatakiwa amshukuru Allah, amshukuru Mola wake kwa moyo wake. Wayashkuruhu bialsinatihim, na wamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa ndimi zao. Wayashkuruhu bijawarihihim, na wawe ni wenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mili yao. Ndugu zangu Waislamu, jambo la amani ni jambo zuri sana. Ikiwa amani itakosekana katika miji yetu, mambo yetu hatuwezi kuyafanya vizuri. Ayuha shababu almuslimun, enyi vijana wa Kiislamu na enyi vijana msiokuwa Waislamu, tamassaku bil amni wal aman, shikamaneni na amani, shikamaneni na amani ya nchi yenu, shikamaneni na utulivu wa nchi yenu. Ikiwa mtashikamana na amani, na Allah subhanahu wa ta'ala atakulindieni amani yenu. Ayuha shababu almuslimun, enyi vijana Waislamu, ikiwa mtaenda kinyume na ile amani, mkawa ni wenye kufanya vurugu, mkawa ni wenye kufanya fujo, basi mtambue Allah tabaraka wa taala atashusha mitihani iliyokuwa mizito, mitihani ambayo hatutoweza kuimiliki sisi wanadamu. Ndugu zangu Waislamu, jambo la amani ni jambo lililokuwa zito sana. Lazima tuilinde amani yetu.
Na lazima tuzidishe kumwomba Allah tabarak wa taala atupe amani iliyokuwa bora. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullah. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran. Amma ba'd, fattaqullaha ibadallah, mwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, wakunu ma'as sadiqin, na kuweni pamoja na wakweli. Wakunu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana ulaika hum ulul albab. Ayuha almuslimun, ma'ashara almu'minin, ittaqullaha jalla wa ala وحافظوا على أمنكم بشكر ربكم. Ndugu zangu Waislamu, mwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala na hifadhini amani yenu kwa kumshukuru Allah, walistiqamati ala dinikum walbu'du anil ma'asi. Na shikamaneni pia na kumshukuru Allah, zingatieni amani ya miji yenu na zingatieni dini zenu, na jiwekeni mbali na kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, wa fi'li almunkarat, na kufanya yale mambo ya munkar. Allah subhanahu wa ta'ala sema katika Qur'an, wattaqu fitna, na iogopeni fitna, fitna ambayo la tusibanna alladhina zalamu, iogopeni fitna na iogopeni adhabu ambayo ikitokea adhabu hiyo haiwapati wale waliodhulumu peke yao, bali ikitokea adhabu na fitna inawapata wote. Adh-dhalimun, wale waliodhulumu na wale ambao hawajadhulumu. Ikiwa amani itaondoka katika mji wetu, ikiwa amani itatoweka, tutambue kuwa matatizo na hofu mbalimbali na kule kukosa utulivu hawatopata wale wafanya fujo. Lakini matatizo yakitokea, basi yanakuwa ni yenye kuenea kwa watu wote. Hili ni jambo ambalo Muislamu na yule asiyekuwa Muislamu anatakiwa alitambue jambo hili na achunge mipaka ya nchi yake na alinde amani ya nchi yake. Ndugu zangu Waislamu, amani tunaililia kila siku, na amani ni tunu iliyokuwa nzuri kwa kila mwanadamu. Leo unaweza kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine kwa sababu nchi yako ina amani. Lakini ikitokea vurugu, amani ikakosekana, huwezi kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine kwa sababu amani hakuna. Leo tunakuja misikitini kufanya ibada kwa sababu kuna amani, lakini amani ikikosekana, ndugu zangu Waislamu, hata misikitini hatuwezi kuingia. Ihdharu min alfitna, jitahadharisheni ndugu zangu Waislamu kutokamana na fitna. Miongoni mwa sababu ambazo Muislamu anatakiwa azichunge sana na ashikamane nazo, al-i'tisamu billah, ni kushikamana na kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa shar'ihi alqawim, na sheria zake Allah subhanahu wa ta'ala zenye nguvu. Qala Allah, anasema Allah tabaraka wa ta'ala, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, nashikamaneni na kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala nyote, wala msitofautiane. Hii aya Allah aliteremsha kwa masahaba akiwahusia, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala nyote, wala msitofautiane. Wadhkuru ni'matallahi alaykum, nakumbukeni neema ya Allah Idh kuntum a'daan fa'alafa baina qulubikum faasbahtum bi ni'matihi ikhwana. Kumbukeni ile neema ya Allah subhanahu wa ta'ala pindi mlipokuwa nyinyi ni maadui, faasbahtum bi ni'matihi ikhwana, mkapambazukiwa ikiwa nyinyi nyote ni ndugu. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar faanqadhakum minha, hali ya kuwa nyinyi mwanzo mlikuwa katika shimo la moto, Allah akakuokoeni kutokamana na shimo hilo. Muislamu anatakiwa awe na sifa ya kuikumbuka neema ya Allah na kushikamana na neema hiyo. Muislamu anatakiwa awe na sifa ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala katika neema aliyopewa, neema ya amani. Muislamu anatakiwa aishikamane nayo sana, na Muislamu anatakiwa amshukuru sana Mola wake. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an ametuambia, ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allah wa atii'u ar-rasula wa ulil amri minkum, enyi mliomwamini Allah, mtiini Allah na mumtiini mtume na muwatii wale waliotawalishwa mambo kwenu nyinyi. Ndugu zangu Waislamu, sisi tupo katika mji wetu wa Tanzania, tunatakiwa tuwatii wale viongozi waliotawalishwa kwetu sisi, na hata kama kiongozi anakosea, basi kuna menendo ambayo Muislamu au mwanadamu unatakiwa uifate katika kumkosoa. Lakini madamu huyu ni kiongozi wako, shikamana naye na mtii katika yale aliyokuamrisha, madamu hajakuamrisha katika kumwasi Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa hatutoshikamana na viongozi wetu, basi tutambue ikitokea tatizo, tatizo halimpati mmoja, bali tatizo litaenea kwa watu wote. Ikikosekana amani, ikakosekana utulivu, basi hakuna mwanadamu atayeweza kutoka kwenda sehemu nyingine. Na hata kama jambo litafanywa na mtu mmoja, lakini zile tabu na dhiki zitaenea kwa watu wote. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hasa hasa vijana, chungeni sana amani ya nchi yenu. Vijana wanaotumia mitandao vibaya, chungeni sana na shikamaneni na amani ya nchi yenu. Ikipotea amani hii, abadan kuirudisha ni ngumu sana. Kitizama nchi jirani huko zinapitia katika dhiki na tabu zilizokuwa nyingi. Kwa sababu gani? Kwa sababu wameipoteza ile amani waliopewa na Mola wao, kwa sababu wameipoteza amani waliopewa na Allah tabarak wa taala. Ayuha shababu almuslimun, enyi vijana wa Kiislamu na enyi vijana msiokuwa Waislamu, shikamaneni na amani, ilindeni amani ya nchi yenu ili mambo yaweze kwenda vizuri. Tusifanye fujo amani ikatoweka, bali tushikamane na amani ili tuweze kufanya ibada zetu katika hali iliyokuwa nzuri. Muislamu anatakiwa ajiepushe kutokamana na fitna wa adami almusharaka fiha, na kutokushiriki katika mambo yasiyokuwa mazuri, mambo ambayo yataifanya amani iweze kuondoka. Ndugu zangu Waislamu, matatizo ni mengi ambayo yashatokea na mifano ipo. Kwa hiyo lazima tulinde amani zetu na tushikamane na njia zilizokuwa nzuri. Shikamaneni na Allah, shikamaneni na njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa mtashikamana na njia ya Allah, itaweza kuwaongoza katika njia iliyokuwa nzuri. Nasallallahu bimannihi wa karamihi an yahfadha alayna dinana wa amnana wa yahfadha li hadhihi albilad at-tanzani وسائر بلاد المسلمين أمنهم وإيمانهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم احفظنا، اللهم احفظنا يا رب العالمين. اللهم كن معنا، اللهم كن معنا يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في الأرض، اللهم انصر إخواننا المستضعفين في الأرض. اللهم احفظ بلادنا وبلاد المسلمين أمنا وأمان. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين، وجزاكم الله خيرا.
Pata faida mbalimbali kutoka Markaz Imam Al-Muzani na nje ya Markaz Imam Al-Muzani kupitia chaneli yako pendwa ya Al Muzani Online TV.